Ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Tunaendelea kukujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri siku hadi siku. Na hii leo Mzizima Derby itaendelea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022 Simba alipoteza mbele ya Azam FC baada ya kufungwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Prince Dube na kuwalaza Simba wakiwa wamechoka tabani, yani wakipoteza mchezo huo alama tatu wakiziacha kwa Azam FC. Je, na hii leo tarehe 21 mwezi wa pili itakuwa ni Simba ama Azam ambaye ataenda kupata matokeo katika mchezo huo? Licha ya mashabiki wa Simba kukatishwa tamaa kutoka katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa klabu bingwa ambao Simba ilipoteza kwa mabao 3-0, mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa na subira na timu yao kwa sababu walikutana na heavy team, na hiyo huwezi ukawalaumu Simba Sports Club. Lakini hii leo wana la kujiuliza mbele ya Azam FC. Robertinho aende na approach ipi ili aweze kushinda katika mchezo huo na aweze kuweka matumaini mbele ya mashabiki wa Simba ili waendelee kumwamini kusalia katika kikosi hicho. Endapo Azam FC watapata matokeo mbele ya Simba, kitaalamu unaweza kusema Robertinho anaweza akawa amebakiza kibarua chake kuwa hatiani zaidi. Kama unavyotambua Simba Sports Club, Yanga huwa hawapendi kupoteza mara kwa mara, hivyo tunatambua desturi ya Tanzania kwamba mwalimu akipoteza michezo kadha wa kadha ambapo mashabiki huwa hawapendezwi na hilo swala, basi inaweza ikawa ni mbaya kwa upande wake na kibarua kuota nyasi wakati wowote. Hivyo leo tutegemee mchezo ambao utakuwa ni mzuri, kwa sababu Azam ni timu nzuri na ni timu bora kwa msimu huu baada ya kufanya sajili nzuri, kwa mfano maingizo ya Akaminko, Kipre Junior, vile vile akina Prince Dube wanaweza wakafanya maajabu katika mchezo wa leo. Wakati huo Simba nao hawawezi wakakubali kuwa wanyonge mbele ya Azam FC, na wakiingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa klabu bingwa, na hii leo watadhihirisha kwamba huenda Raja Casablanca walikuwa wamewazidi kutokana na uzoefu ama ukubwa wao barani Afrika. Na je, mbele ya Azam FC watataka kuonesha kwamba na wao ni mabingwa wa Tanzania bara na Azam si chochote mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutarajie matokeo ndani ya dakika 90, Simba ama Azam, nani ataibuka kidedea? Yote ni macho yetu na kuangalia kwamba je, Azam ama Simba ataibuka kidedea. Ni pointi tatu tu zinazogombaniwa hii leo. Sidhani kama Simba atakubali kutafuta pointi tatu ama kupoteza pointi tatu mbele ya Azam FC. Tarajie mchezo mzuri na tarajie matokeo kwa timu zote mbili, lakini Simba ndiye anahitaji zaidi matokeo kwa sababu amesha kwenda fyongo katika mchezo uliopita, na hivyo Robertinho anaangaliwa kwa jicho baya, unaweza kusema, na mashabiki wa Simba baada ya hiyo juzi kupoteza mchezo wa klabu bingwa. Na huu mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba utaleta tathmini ya mchezo unaofuata wa klabu bingwa dhidi ya Vipers ambao Simba Sports Club watasafiri kuelekea pale nchini Uganda kwa ajili ya kumenyana na Vipers ambao wapo katika kundi moja, yani kundi C la klabu bingwa Afrika. Hivyo tuwachie makocha wa timu zote mbili, lakini tuwachie wachezaji wa vikosi vyote viwili ili waweze kuamua matokeo ndani ya dakika 90, na kudra za mwamuzi ndizo zitaufanya mchezo huo uweze kutamatika, aidha Simba au Azam mmoja atatoka kidedea. Langu jina ni Emmanuel Yuda Nyarusi. Endelea kusalia na ZTV Online kwa kupata habari na dondoo za michezo kila siku ambapo zitajiri habari hizo. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia Instagram kutufollow katika akaunti yetu ya ZTV. Endelea kusalia nasi. Bye bye.